Sura ya Ina katika maisha ya nyuma inafanana na picha dada yako. Una uhakika? Ndiyo, mwanamke niliyemuona alikuwa kasimama katikati ya jumba la kifalme, amevaa nguo nyeupe na anaonekana ni wa familia ya kifalme. Alafu alichomwa mkuki kifuani na kupoteza maisha. Mbona hayo yote nimekusimulia mimi mwenyewe, hakuna kingine ulichokiona? Nilimwona amepanda ndani ya palanguin, alafu akawa anamuuliza mtu kwamba je, mimi ni mrembo? Na sauti ikamjibu, hapana, wewe ni mbaya. Sasa hapa ndo mtaalamu anagundua kwamba ni kweli huyu ni dada yake. Ina maana ni dada yako? Ndiyo, ni dada yangu. Sasa itakuwaje? Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Leo tunasonga mbele na episode ya 11. Basi kama wewe ni mgeni, usisahau kulike na kusubscribe. Pia hakikisha umepitia episode ya kwanza mpaka ya 10 kabla ya kutazama hii hapa ya 11. Basi kesho yake Mr. Kim anaamua kwenda kumwona dada yake. Kumbuka Ina hana kumbukumbu yoyote ya maisha yaliyopita. Anapomwona Mr. Kim amekuja anasema, Euntaki hayupo, nimemwagiza. Lakini kumbe wamekuja wote wawili, wanasogea karibu. Ina, nini shida? Mbona unaita jina langu? Jamaa anamfuata anamkumbatia. Wewe umechanganyikiwa? Na wewe umegenda tu unamwangalia. Wewe bado tuna uhakika, mwachie kwanza. Kweli wewe ni Ina? Kwa hiyo kama ni mimi, huyu ana shida gani leo? Ina, ni mimi kaka yako, nimekumisi sana. Wewe, si nilikwambia tusionane tena? Jamaa anasogea anamwambia, ni ukweli huyu alikuwa ni kaka yako kwenye maisha ya nyuma. Unasemaje? Maisha gani? Huu ni upuuzi huu. Kwa hiyo umetengeneza story ya kipuuzi ili tuonane tu? Inaonekana umenimisi sana eh? Ina maana haukumbuki chochote kile? Mister, mbona ni mtu mzima alafu unakuwa hivi? Aya sawa, nakusikiliza. Mimi nilikuwa ni nani kwenye hayo maisha? Ulikuwa ni malikia wa Goglio. Ah, Goglio. Vipi unakumbuka? Ah, nakumbuka. Goglio, malikia. Hebu toka nje, usiniletee nuksi hapa. He, nyinyi mmefika saa ngapi hapa? Vipi kuna tatizo? Untaki, hebu mwagie chumvi hao, ameniletea nuksi leo. Sasa Mr. Kim anaanza kumletea Ina zawadi ambazo dada yake alikuwa anazipenda. Mara kiatu chako pendwa, tunda lako pendwa, rangi yako pendwa. We kaka, sipendi hiyo rangi wala hayo madude mengine. Kama unavyoona leo wateja ni wengi, so niko busy na kazi. Hao wateja mimi ndo nimekuletea na huo uwezo wa kufanya hivyo. Wakiwa wanaongea Untaki anakuja. Kama vipi amia kabisa humo hotelini? Maana jamaa siku hizi anashinda maeneo ya hotelini tu. Hata hivyo ndo nilikuwa natoka. Usichelewe kurudi nyumbani sawa? Wewe Untaki, hauwezi kutafuta mwanaume mwingine? Kwa nini? Huyu kasha data huyu. Mara niletee mashuka, mara matunda, mara viatu. Mimi hata simuelewi. Mimi mwenyewe simuelewelewi siku hizi, sijui nini kimemuingia. Sasa Untaki anaamua kuomba ushauri kwa Inua kuhusu hili jambo. Kiukweli najisikia vibaya kumuhisi Ina vibaya. Lakini Ankoko siku hizi ni kama anaishi pale pale hotelini. Namuonea pia huruma Israeli. Anafanya hivyo kwa sababu Ina ni dada yake kwenye maisha aliyopita. Unashangaa nini? Maisha aliyopita? Acha zako bana. Kwanza wewe umejuaje? Nikwambie siri. Ehe, niambie. Israeli anaweza kuona maisha aliyopita ya mtu kama akimshika mkono. Uko serious? Ndiyo, lazima ulishikana mikono kwanza, alafu ndo Israeli akaenda kumwambia anko. Binti ndo anakumbuka sasa kilichotokea. Mungu wangu, ni kweli niliona aliposhikana mikono kabisa. Upande wa pili sasa, una uhakika yule ni dada yangu? Hamna kingine ulichokiona? Hapana, kabla kujaribu mara ya pili niliachika. Lakini usiwaze, ni kwa sababu akumbuke kitu ndio maana yuko hivyo. Upo sahihi. Ananiona kama mtu ninayeongea vitu vya ajabu eh? Lakini alikuwa ni binti mzuri sana, mwenye tabia njema, mpole, yani kabadilika sana. Kwani naye amekuwaje? Kwani naye ana tabia gani? Mbona ulikuwa unamsifia mwanzo? Jamaa kama mind pesa yake inasemwa vibaya. Nyinyi mmeshaachana, mbona una mind sasa? Kaa mbali na dada yangu. Basi leo anapata chakula Ina na Euntaki. Euntaki, unaamini katika maisha ya nyuma? Ndiyo. Unaamini? Euntaki anakumbuka story ya Mr. Kim na hiyo ndio sababu inamfanya anaamini bila mashaka. Anamwambia Ina maisha ya nyuma alikuwa ni shujaa wa upendo. Hebu nipeleke kwenye nyumba ya huyo anayejiita kaka yangu nikamuone kwanza. Hao wamekaa nyumbani wanashangaa mlango unagongwa. Kama unavyojua, hii sio kawaida kwenye hii nyumba, mtu gonga mlango. Waga wanashangaa sana. Lakini anaingia Euntaki akiwa na Ina. Nimerudi, nimekuja na mgeni. Nyie wawili mnaishi pamoja? Anamvuta Euntaki. Hapana, tunaishi watatu. Nini kimekuleta? Kuwa mstaarabu, mkaribishe kwanza mgeni. Karibu ukae. Unataka kinywaji gani? Mna soju? Hapana, tuna bia tu. Wewe sijakuruhusu ongee na mimi. Ah, samahani sana. Aisee, dadangu umebadilika sana. Umekuaje? Sasa Ina anamwambia mtaalamu kwamba kama kweli ni kaka yangu nipe ushahidi. Japo siwaamini, lakini sio rahisi watu wazima muungane mje mnidanganye. Basi wanampa binti ile picha ya Ina ya zamani. Anapoiangalia picha, huyu ni yeye lakini hajui. Kwa hiyo huyu ni Malkia na pia ni dada yako. Ndiyo, vipi unakumbuka chochote? Kwa hiyo nini kilimtokea? Aliishi maisha mazuri mpaka kifo? Nadhani tuwache wazungumze wawili au unasemaje? Basi inabidi wawapishe ili wazungumze vizuri. Mtaalamu anampa stori ya dada yake, namna alivyompenda mfalme na mfalme pia alimpenda dada yake. Lakini kuna mpuzi mmoja akawa anamlisha sumu mfalme ili mfalme amchukie Kimshini. Anampa stori mpaka ilipofikia kifo cha dada yake nje ya jumba la kifalme, au sio? Hii story inamfanya Ina moyo na muuma bila hata yeye kuelewa ni kwa nini. Vipi kuhusu mfalme? Na yeye ameshazaliwa tena? Kiukweli sijui.
Natamani kuiona sura yake, alikuwa ni handsome. Kumbe hujabadilika sana eh? Maana sio mara ya kwanza kuniuliza hili swali. Lakini mbona unaongea kwa hisia kama vile ulikuwepo kabisa siku ya tukio? Nikikwambia huwezi kuamini, lakini nimeishi na hizo kumbukumbu maisha yangu yote. Sawa, lakini kiukweli sikuja kwa sababu nakuamini, nimekuja tu kuchukua zile zawadi. Kwa kuwa unaumia kushindwa kumkabidhi dada yako zamani, basi labda utajisikia vizuri baada ya kunikabidhi mimi katika maisha ya sasa hivi. Pia stori yako imenigusa, japo bado naamini umedata. Basi binti anainuka, mimi naenda, huyo mpuuzi hataki hata kuniaga. Kumbe mpuuzi mwenyewe yuko nje anamsubiri atoke, Israeli wa watu. Binti anamwangalia alafu anaondoka. Mbele kidogo anageuka tena. Unanishangaa tu badala ya kunizuia nisiondoke. Naruhusiwa kukuzuia. Unizuia alafu itokee nini? Wewe ni mpuuzi eh? Sasa hapa Inaa ndio anamchanganya kabisa Israeli wa watu. Hata mwenye DJ simuelewi Inaa kabisa, yani sijui anataka nini. Basi usiku yake amekaa nyumbani, anapata feelings kuna kitu hakiko sawa, anaamua kwenda hotelini. Anapofika anamkuta Inaa yupo tungi hatari. Tokeni toke kwenye ile nyumba, mwili mzima unaniuma. Kama unaumwa twende nikupeleke hospitali. Hapana, nipeleke nyumbani. Maana moyo unaniuma pia. Ni kama kuna maumivu kwa ndani sana yamejificha. Basi binti anampeleka nyumbani, Inaa na maswali mengi ambayo Ntaki hawezi kumjibu. Na kesho yake ndo graduation ya wanafunzi, kwa hiyo wanafunzi wanapiga selfie za ukumbusho na vitu kama hivyo. Simu ya Ontaki inaita, anapopokea anaambiwa hiyo ndio namba yangu, naomba uisave. Huyu binti anapenda sana urafiki na Ontaki, sasa sijui ni kwa nini. Na mwalimu wao anaingia na kuwapa hongera, kisha anawaruhusu wazazi waingie kuwapongeza watoto wao. Ontaki anabaki anaangalia tu akijua yeye hana mzazi, lakini ghafla anakuja Namshin. Darasa zima linatulia linamwangalia. Sijui ni kwa nini, lakini yupo hapa kwa ajili ya Ontaki. Nashindwa kuelewa kama huyu Namshin ni mtu mbaya au mzuri. Ananichanganya kabisa DJ, sielewi. Binti anamkumbuka ndiye aliyempatia mboga siku ile. Anamuuliza, lakini kwa nini unafanya hivi? Maana hawafahamiani. Namshin anaamua kumkumbusha yeye ni nani, kwamba yeye ndio yule bibi kizee wa zamani. Shh, hongera sawa eh? Anapotoka hapo anamfuata mwalimu, anasema mtoto, kwa nini haukuwa mwalimu mzuri kwa wanafunzi wako? Lakini cha ajabu mwalimu anaanza kulia. Yaani kikilio ni kifurushi cha taarifa ya msiba kabisa. Mwalimu analia sijui ni kwa nini. Huyu mama ni mchawi mchawi huyu. Maneno tu yale mama watu anaanza kulia. Anyways, Mr. Kim naye anaingia. Kumbe amekuja bana, lakini tu amechelewa. Hapo binti ndo anatabasamu. Basi anatoka nje anampiga picha binti kwa ajili ya ukumbusho, na binti anaanza kuipiga picha shule kwa ajili ya ukumbusho. Jamaa kila akiweka pozi anapitwa na kamera. Binti anamfanyia makusudi tu. Anamwambia vitu vizuri huwa vinakuja mwishoni. Hamna, mimi nimewahi kuja mbona? Sema tu sikujua darasa mlilokuwepo. Sizungumzii kuhusu hilo. Au kwa sababu ni mmoja peke yangu. Inua yupo kazini na Israeli ana stress sana. Wameniambia nikupe hongera kwa niaba. Sasa na wale ni wakina nani? Anapogeuka na muona Inaa na Israeli wamesimama. Wale hawajaja kwa ajili yako. Wametumia tu hii chance ili kuonana. Ah, kumbe Mr. Kim, fungua mlango basi tuondoke tuwaache. Wanataka wawaachie uhuru, wazungumze vizuri, wasiwatingetinge. Umekuja kumpa hongera Yontaki? Hiyo ni sababu yangu tu, lakini nimekuja kumuona mtu mwingine na mtu mwenyewe yuko mbele yangu. Nilijua nikikuona nitafanya maamuzi ya kukuacha mazima, lakini nashangaa baada ya kukuona najisikia furaha tu. Basi wanaamua kusogea pembeni kuzungumza. Vipi, umeshamaliza uchunguzi wako? Kwa nini usiniambie ni uchunguzi gani? Bado sijamaliza. Basi siku ukimaliza uchunguzi wako tutakutana tena ili unipe pete yangu, sawa? Yaani wanatengeneza sababu za kukutana tu, hawana lolote. Binti anampa mtaalamu maua, haya maua ni kwa ajili ya Yontaki. Na yeye anampa maua, mbona unanipa haya maua? Haya maua ni kwa ajili yako. Haijalishi mimi ni nani, lakini nataka nikupe maua walau mara moja tu. Kwani wewe ni nani? Huwezi kuamini, lakini hata mimi mwenyewe sijui. Sijui mimi ni nani. Basi nyumba yenu imejaa watu wenye stori za ajabu na zisizoaminika. Kwa staili hii uhusiano wetu hautaweza kufanya kazi, maana naona kabisa mwisho ya mahusiano ni majanga. Basi upande wa pili Mr. Kim anamkabidhi Yontaki vitabu vya benki, maana tayari ametimiza miaka 20, kwa hiyo anaweza kuzitumia pesa za urithi za mama yake. Sidhani kama nitaweza kuzitumia hizi pesa, maana ndio ukumbusho pekee wa mama. Mama yako alikuachia ili uzitumie, ndio kitu anachotaka ufanye. Kama ukifanya hivyo utamfurahisha sana kwa kaburini. Lakini vipi kuhusu anti yangu na familia yake, wanaendeleaje? Sasa hawa kumbe walifungwa na leo ndo wanaachiwa huru. Hivi nilimsahauje Yontaki ile siku? Sijui atakuwa wapi. Huwezi kumpata maana shule kashamaliza na hatujui anaishi wapi. Atakuwa anasoma chuo sasa hivi maana alikuwa mwanafunzi mzuri. Kama tukikagua vyuo tunaweza tukampata. Ah, kweli kabisa, una akili sana mtoto wangu. Hapa ni kumtafuta tuchukue pesa. Kweli sikio la kufa lisikii dawa. Hawa bado hawajakoma, wanataka kumtafuta binti kwenye pesa za ulisi. Basi huku nyumbani anakuja Israeli kwa Mr. Kim, njoo tupate bia moja. Mimi nataka kulala. Leo mimi na wewe wote tuna majanga. Una maana gani? Kuna kadi mpya imetoka. Kadi ya chairman? Hapana, ni kadi ya Ontaki. Sasa kadi ya binti imetoka tena na anaambiwa kifo kitatokea wiki mbili mbele, na sababu ya kifo ni kuanguka kutoka gorofani, lakini haijasema ni wapi na saa ngapi. Miungu amefanya hivi ili Mr. Kim asiweze kumuokoa binti. Asante kwa taarifa. Mbona hata ushtuki?
Hii haitakuwa kadi ya mwisho, itakuja kadi nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo lazima nizoee tu, ila ni kweli. Mr. Kim anakumbuka maneno ya Namshin kwamba asipochomoa upanga lazima binti afe. Kwa hiyo achomoe upanga au kifo kitaendelea kumtafuta binti. Unaweza kuzuia leo, lakini je, utaweza kuzuia kila siku? Maana siku utakaposhindwa kuzuia na binti akafa, utapoteza nafasi pekee ya kupumzika kwa amani. Je, utasubiri miaka 1000 tena azaliwe mchumba wako? Na asipozaliwa utaishi mpaka mwisho wa dunia, utaweza? Anasema nitajaribu kwa uwezo wangu wote kumzuia binti asife. Basi baadaye anaamua kuongea na Yontaki ili amwambie ukweli. Vipi, kuna tatizo? Hiki nini mezani? Ni kadi ya kifo. Ya nani? Ya kwako au? Hapana, ni ya kwako. Ya kwangu? Ina maana ndo nakufa hivi? Nisikilize kwa makini. Kuna kitu nimekuficha kwa muda mrefu, sasa hivi nataka nikwambie isiwe siri tena. Kama usipochomoa upanga, lazima wewe ufe. Maana sababu ya wewe kuzaliwa ni kwa ajili ya kuchomoa upanga. Kwa hiyo usipofanya kazi iliyokuleta duniani, lazima ufe. Kwa hiyo usipochomoa upanga, kifo kitaendelea kukutafuta kama hivi leo. Kwa hiyo nisipochomoa upanga, kadi zitakuja mpaka siku nikifa. Ina maana na zile ajali sababu ndio hii. Anamwambia ndiyo, kuanzia kutekwa kule kazini, hata siku yako ya interview itakiwa upate ajali, nikazuia. Lakini yote haya sababu ni hii. Lazima uchomoe upanga au utakufa. Binti anachoka. Yaani miungu ina roho mbaya kiasi hiki. Sasa binti anajifikiria, anaanza kuja na mawazo mapya kila siku. Mr. Kim, niache mimi nife, wewe endelea kuishi. Nisubirie nikizaliwa tena, nitakutafuta sawa? Na kuahidi nitakutafuta. Una uhakika? Mr. Kim, au nichomoe upanga wako? Maana mimi nikifa utaishi milele ukiwa mpweke. Maana unaweza usipate tena mchumba mwingine. Nichomoe tu upanga wako. Una uhakika? Mr. Kim, mimi naona tufe pamoja, itakuwa bora zaidi, ili asibaki mtu kuteseka na maumivu. Niangalie usoni Yontaki. Hauwezi kufa. Siwezi kuruhusu ufe. Nitazuia na nitakulinda, sawa? Haijalishi nini kitakuja mbele yako. Mimi niko tayari kukuokoa katika yote. Basi leo Israeli anaenda hotelini kwa Ina wakati wa usiku, akiwa anaangalia pete, asijue Ina bado yupo. Sasa anapomsikia Ina anakuja anashtuka, anaiangusha pete. Ina anazidi kusogea, inabidi avae kofia haraka ili apotee. Binti anakuja, anasimama kidogo, kisha anachukua simu yake anaondoka. Lakini ghafla anarudi tena. Anasema urefu wake ni sentimita 184, viatu vyake vinaongeza sentimita 2. Kwa hiyo kichwa chake kitakuwa hapa. Binti kumbe kamuona bana. Sasa leo siri sio siri tena. Wanatoa macho au kama kamera za Tecno. Wote wanashangaana, inakuwaje hapa? Sasa wewe ni hiki nini? Lakini bado sielewi. Wewe ni kitu gani? Nahisi kudata. Hii inawezekanaje? Mbona it makes sense? Kuna kitu ulinifanyia mara ya mwisho eh? Naomba usinifanyie tena. Sitokufanyia. Nitakuacha tu ujue ukweli. Sasa wewe ni kitu gani? Wewe ni nani? Mimi ni Israeli mtu wa roho. Unasemaje? Tokea mwanzo nilijua tu hili haliwezekani, lakini bado nikajipa moyo, huenda mwisho wetu unaweza ukawa mzuri, lakini kama nilivyojua tu mwisho wetu umekuwa mbaya. Mimi naona tuachane tu. Nini kinafuata baada ya hapo mimi sijui, lakini kesho yake tunamuona Yontaki na mizimu yake. Kuna mzimu mmoja analalamika sana kuhusu mume wake ambaye alimuua. Anasema kuna maneno anatamani kumwambia. Yontaki anasema basi hamna shida, ngoja mimi niende, alafu wewe utaniambia nimwambie nini. Wanafika eneo la tukio. Unataka kuchoma moto jengo nini? Hamna, na testi mitambo ya ulinzi. Basi anafika ndani na kuanza kuzungumza na jamaa mwenyewe. Anamwambia nataka tuongee kuhusu mke wako aliyekufa. Jamaa anampeleka mpaka juu ya gorofa ili wazungumze, na binti anaanza kumwambia kila kitu ambacho anaambiwa na mzimu. Sasa mzimu anaposema namna jamaa alivyomuua ndio Yontaki anashtuka. Maana huyu jamaa alimuua mke wake kwa kumsukuma gorofani. Binti anacheki walipo, anakumbuka na kadi na namna atakavyokufa, anagundua ameingia pabaya. Wewe unaongea na nani? Mbona kama chizi hivi? Naongea na mke wako uliyemuua. Ah, na wewe unataka kufa eh? Jamaa anasogea, lengo lake amsukume binti amwangushe kama kadi inavyosema atakufa kwa kuanguka kwenye gorofa. Unataka anapoangalia ni mbali, da ndo nakufa hivi. Sikia mister, mimi na boyfriend wangu ni mbaya huyo, akija hapa atakuua. Jamaa anaelewa basi. Binti anawasha kiberiti, anapokizima tu, jamaa anakula panga la mgongo kwanza. Yaani hiyo ni kabla ya kujieleza chochote. Kwanza ni advertise. Untaki leo alikuwa amekufa. Jamaa mwenyewe anachoka, yani huyu ana akili gani? Umeshaambiwa utakufa kwa kuanguka gorofani. Tena unapanda kwenye gorofa kama hili. Unawaza nini kichwani? Basi Mr. Kim anampeleka mshikaji mpaka kituo cha polisi, anamwambia nenda kawaambie ukweli kwamba umemuua mke wako na ukubali adhabu ya binadamu wenzako, maana nikikuadhibu mimi nitakuua. Sasa anamgeukia huyu mzimu ambaye alimpeleka mpenzi wake kwenye matatizo. Binti anamtetea, anamwambia mwache kwanza. Sikia dada yangu, naomba tupumzike kwa amani sasa hivi. Usije ukaingia mbinguni umevimba bure. Maana jamaa na hasira. Lakini all in all binti amenusurika kifo, labda miungu ijaribu tena baadaye, ila kwa sasa hivi hapatikani. Basi siku inayofuata Yontaki anafanya usafi huku anapiga stori na mizimu yake. Wanamwambia kuna mzimu unataka kujiunga na grupu lao. Sasa wanasema leo kuna mzimu mpya anakuja kujiunga na sisi. Huyu ndo mzimu wa zamani sana, amekuwa akizunguka duniani kwa miaka mingi mno. Amewahi mpaka kumtoroka Grim Reaper. Mimi pia nimewahi kumtoroka Israeli mtoa roho nilipokuwa na umri wa miaka 9 tu. Sasa anapoingia mzimu anazungumziwa, watu wanatulia wanamwangalia. Amevaa mashuka zile nguo za Goglio. E bana, ni shetani mmoja anaitwa Mr. Park. Nimefurahi kukutana na wewe. Nasikia wewe ndo mchumba wa Goblin.
Sasa mimi sina la kusema zaidi, maana episode ya 11 inaishia hapa. Tukutane tena katika episode ya 12. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.